Uko Tanzania?
Niko Tanzania, nimekuja kunegotiate.
Umekuja ku negotiate
Nimekuja kunegotiate.
na klabu gani?
Hizi klabu tu zote, kuna Simba, Yanga, Azam na DTB.
Na DTB.
Ile itakuwa na ofa mzuri, ni hapo ndio naenda.
Lakini mpaka sasa wewe ulipokea ofa ya timu gani kati ya hizo timu zote tatu?
Hapo siwezi kuambia. Mazungumzo ni ya agents.
Mazungumzo ni ya agent na club zenyewe.
Sasa mimi nangoja tu niambiwe tunaenda kuongea na hawa, tusikize terms zao, then ile itanifurahisha nachukua hiyo.
Lakini vipi kule ulikokuwa Kabwe Warriors, mkataba wako kule umemalizika ama bado?
Bado.
Mpaka mwaka gani?
Baki one season.
Kwa maana ya msimu ujao ndo mkataba unamalizika.
Ndio kabisa.
Sasa mbona unataka kuja Tanzania ama kule pamesha kuchosha?
Hapana, initially plan ilikuwa ni kuja huku Januari before hii window yenye ilifungwa ndio nilikuwa nikuje huku. Lakini sasa mambo hayakufanyika vile ilikuwa tulikuwa tumepanga. Na sasa niko na chance nyingine ya kuchukua, nataka kucheza next season, nataka kucheza hapa Tanzania before niende mahali pengine.
Na mwezi Januari ambapo ulitaka kuja, ulikuwa unataka kuja kuchezea klabu gani?
Oh, nilikuwa nikuje Simba.
Na kitu gani kilivuruga safari yako ya kuja?
Kulikuwa tuna mambo mingi lakini hiyo iliisha.
Vipi kati ya hizi timu ambazo zinacheza hasa hizi kubwa, Simba, Yanga, Azam na hata wa DTB ambao sasa hivi ni Singida, wewe unatamani hipi zaidi kati ya hizo timu?
Kwa saa hii hizo timu zote ziko sawa. Singida naweza sema inataka ndio inaamka. Ndio inataka maybe inataka wachezaji wazuri. But hizo zingine zimekuwa kwa ligi, hakuna mtu hawezi taka kuchezea Simba, hakuna mtu hawezi taka kuchezea Yanga na Azam, unanielewa?
Ndio.
Lakini kwa nini wakikuja wakuoneshe kuwa wako na projects almost the same na wana match offer ya hizo teams zingine, si unawasikiza pia?
Kabisa, lazima usikilize, pana shaka.
Saa mimi niko ready kuwasikiza wakimatch offer, any team ikimatch offer yenye mimi nataka mi na sign, cause team zote nishaziona, nishaona wakicheza, nishakuwa hapa Tanzania mara kadhaa. So si kitu mpya kwangu, najua kitu naweza patia team, so that's why nasema lazima niangalie watu wananipatia kitu nataka.
Na je, kwa mpaka unaamua kupanda ndege unakuja Tanzania Harrison, inaonyesha kabisa kwamba wakala wako ndiye aliyetafuta dili la wewe kuja kucheza Tanzania na si pengine timu ilikuita moja kwa moja.
Yeye hiyo ni mambo yake, mimi sijui yeye. Mimi niangalie nione hii inanifaa, hii inifai. So yeye ndiye alishughulika hiyo pande ya maticket nini, yeye anajua aliongea na timu gani. Sijamuuliza hizo juu mimi najua tunafaa kunegotiate na hizi teams nne, moja ya hapo ndio naenda. So lazima nicheze hapa next season.
Na klabu yako yenyewe kule vipi, ligi ya Zambia na hapa unazilinganishaje penginepo?
Club nilikuwa at least ilikuwa inacheza mpira wa kisasa, ilikuwa inajaribu kucheza mpira wa kisasa. Ligi ya Zambia ni competitive, namba last anaweza shinda ligi. Ni ngumu sana ligi ya Zambia. Kama unaweza toboa kucheza ligi ya Zambia one season, hakuna ligi huwezi cheza hapa Afrika.
Na msimu uliopita ulicheza michuano ya kimataifa kweli?
Michuano ya kimataifa ilikuwa ilinipata kama niko na jeraha. So nimecheza second leg ndo nimecheza mechi zote. First leg nilicheza kama 5. So nilikuwa on and off first leg, second leg ndo nimekuwa consistent mpaka ligi ikaisha.
Na kwenye ligi uliibuka na mabao mangapi labda kwenye timu yako ya Kabwe?
Sikuwa nachezeshwa kwa position yangu. Mi ni winger, mi si midfielder. So nilikuwa nachezeshwa midfielder, nilikuwa na assist 5 na bao 2 kwa mechi 15 second leg.
Kwa hiyo ukuwa unafurahia eneo ambalo ulikuwa unatumika pana shaka.
Mimi ni mshambuliaji, mi si mtu wa kupatiana mapass pass, mi ni wa kupewa. Sasa mi ndio nilikuwa napeana. Zambia wanacheza na striker wawili, so watu wakicheza na striker wawili inamaanisha you have to feed those strikers. So haikuwa inanifurahisha, that's why nataka kutoka huko. Si ati ni kubaya, but it is not, I'm not playing to my capabilities.
Na pengine ukifuatilia mfano tu labda inatokea unakwenda Simba labda ama Yanga, timu ambazo zinakwenda kimataifa, pressure ya mpira wa Tanzania na hizi timu unaziweza?
Mi nimezoea, nimecheza mpira for a long time kwa sasa. So pressure ya fans wa Simba ama expectations za Simba na Yanga ndio inafaa kuwa inajenga mchezaji, inafaa kukumotivate cause inamaanisha wako na goals, wako na vitu wanataka kuachieve, na lazima nitacheza one of those teams.
Na pana shaka tukae mkao wa kula kusubiri ni wapi utamwaga wino.
Haya, lazima nitawajuza. Mimi sifichangi mambo, napenda kuweka mambo ikuwe sawa, sipendi kiki mingi.
Na vipi umewasiliana na kaka yako Onyango ambaye anacheza hapa?
Onyango tunaongeanga, yeye ndio ananiadvisingi vitu za kufanya kuhusu mahali pa kuenda, so niko in good hands.
Yeye anakuambiaje? Anakuambia vipi, unyamani ama wapi anakushauri?
Hiyo ni mambo ya watu wawili. Lakini ashani advice, so nitatake advice.
Na hapana shaka we ni Kenya pale nyumbani ni wapi?